Ya leo Ubaoni.
Hali gani msikilizaji wa EFM, karibu sana katika ripoti ya leo. Leo ikiwa ni siku njema sana, siku ya Alhamisi, na matumaini makubwa kwamba mzima wa afya, nami pia nipo okay kabisa. Hofu yangu ni kwako tu. Karibu sana tuweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo kwa siku ya leo tumekuandalia katika ripoti ya leo hapa EFM, na nikukumbushe pale tulikuwa tumeishia siku ya jana. Jana tulikuwa tumeishia ndugu yetu Maria akitueleza ya kwamba mpaka sasa hivi amekwisha kufanikiwa kumwona babake. Ni kweli huyu aliyekuwa akiishi naye ni baba mlezi, si babake kabisa. Yeye mwenyewe Maria anasema nimelithibitisha hilo, lakini sasa sitarejea kule kijijini kwa bibi. Mama mkubwa ameniambia nitaelekea kwa mtoto wake ambaye ni mtoto wake wa kwanza ambaye ana mji wake huko mjini, na hilo tumefanikiwa, na sasa nimefika mjini. Haya anatueleza mpendwa wetu anaitwa Maria. Karibu sana tuyafahamu mengi zaidi, na kwa nini Maria anatueleza haya toka mwanzo katika safari ya maisha yake. Karibu leo tuyafahamu mengi zaidi. Tunao wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, wanatupa nafasi katika ripoti ya leo. Airtel ndio mtandao bora kabisa Tanzania, na kama huna line ya Airtel basi wewe sio mjanja ndugu yangu. Huku tunaotumia Airtel kila kitu kimerahisishwa. Tunapopiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki, gharama ni nafuu kabisa. Na hasa inapokuwa Airtel kwenda Airtel ni sawasawa na bure kabisa. Lakini tukija kwenye bando huko ndo usiseme. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na ile spidi ya Airtel Super 4G ambayo ina kasi zaidi. Kwa hiyo hii inatuwezesha tuna download faster, tuna stream faster, tuna upload faster. Na chochote tunachofanya sisi ni faster faster, hakuna mkwamo wala kuscratch, kwa sababu tumechagua kuhamia Airtel Super 4G. Hamia na wewe leo uweze kuipata hii kasi ya ajabu, kasi zaidi kutoka Airtel Super 4G, Airtel the smartphone network. Yes, jana kuna washindi waliweza kupatikana katika mchezo wa mshindi wa milionea. Watu wameweza kutoboa kiulaini kabisa. Hata wewe unaweza ukatoboa kiulaini siku njema ya leo. Mchezo wa mshindi wa milionea, kila siku washindi wanapatikana, na siku ya leo unaweza ukawa ni wewe. Mimi bila kupoteza muda, nataka wewe uweze kunyakua pesa. Cheza ili uweze kunyakua pesa, na ni rahisi sana. Kwa mtandao wote ambao unatumia, nenda tu kwenye menu ya simu yako, alafu chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, au unaweza ukaweka EFM, alafu weka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi buku tu. Buku tunasema shilingi 1000 za Kitanzania. Alafu baada ya hapo unasubiri draw ya kipindi, na draw ya kipindi inachezwa baada tu ya ripoti ya leo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kama una buku yako kwenye simu basi hakikisha unacheza, na kama huna hakikisha unaweka na unacheza. Na kumbuka, unapocheza mara nyingi ndipo ambapo unaweza ukatengeneza nafasi nyingi za mshindo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unacheza mara nyingi, ushindi unazidi kuwa karibu na wewe. Cheza sasa hivi, utanishukuru baadaye. Mchezo mzuri kabisa wa urahisi kabisa ambao unawezesha watu wengi kushinda, na unaweza ukashinda. Mshindo milionea, tobo wa kiulaini. Iko hivyo. Maria anasema nilijikuta nipo katika wakati mgumu sana, wakati wa kutokujua upi ni ukweli. Mamangu ameamua kunificha na leo yupo katika mji wake huko na mme wake, lakini hajui kabisa mateso gani ambayo mimi ninapitia. Hajui kunidanganya kuna niathiri kiasi gani. Leo nimejua baba ambaye ameweza kunilea na mpaka nikapata ufahamu kwamba ni babangu, kumbe sio babangu. Na hasa na yeye ambaye sio babangu aliposimama kidete na kunikataa ya kwamba mimi wewe sio mtoto wangu. Nimepambana vile naweza, nimepata kujua babangu ni nani, na yupo na familia na maisha yake ni magumu sana, lakini namshukuru Mungu, pamoja na yote nimepata kuifahamu familia yangu. Hawajanijua kiundani zaidi na hata mimi sijawajua kiundani zaidi, lakini ile bahati ya kuweza kujua huyu ndiye babangu, mimi hata kwa hili namshukuru sana Mungu. Maria anasema namshukuru sana mama mkubwa ambaye ameweza kujitoa kwa ajili yangu. Amejitoa na leo nipo nyumbani kwa mtoto wake. Hapa ni mahali ambako taanza kuishi. Maria anasema huyu mtoto wake wa kwanza ni wa kiume. Kwa hiyo namhesabu ndugu yangu hapa ni huyu kaka, ndiye ndugu yangu. Lakini na yeye ana mji wake, ana mke pamoja na watoto watatu. Ndio mazingira ambayo nimeyakuta hapa. Nilikaribishwa na kaka akaniambia nilielezwa kuhusu wewe. Karibu sana. Nikamwambia asante. Nilianza kuishi kama naishi kwa ndugu yangu. Nilianza kuwa na upendo wa dhati kabisa kwa watoto wake, kwa mke wake pamoja na kwa kaka mwenyewe.
Hawakuwa na msichana wa kazi. Niliamka mapema na asubuhi kwa ajili ya kufanya usafi na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Maria anasema, siku za mwanzo nilipoanza kuishi kwa huyo kakaangu niliona kama ni sehemu nzuri kwa sababu kwanza ni mjini. Niliona kuna unafuu mkubwa kwa sababu nimekutana na watu ambao wamejitoa kukaa na mimi. Lakini Maria anasema mapokeo yao yalikuwa tofauti. Nilihesabu kama ni ndugu, lakini undugu baadaye sikuuona kwa yale matendo mabaya walioanza kunitendea. Maria anasema kakaangu yeye anajishughulisha na biashara, kwa hiyo huondoka mapema na asubuhi kwenda kwenye mihangaiko yake. Mimi hubaki nyumbani na kufanya kazi za hapa na pale. Huyu mama hakunisaidia kazi yoyote, na haya nilianza kuyaona baada tu ya wiki 2 kupita. Kwa nilikuwa nikiamka asubuhi kupiga deki, ni kazi za kawaida ni kweli, kuosha vyombo, lakini pia alikuwa akifuga kuku katika nyumba hii. Kwa nikitoka hapo nahamia bandani, yeye muda wote amelala. Lakini baada ya hapo naanza kuandaa chai. Kwa hiyo nikaanza kuamka saa 10 kamili usiku, na haya yalikuwa ni maagizo kutoka kwa mke wa kakaangu ambaye ni wifi yangu. Nilitii yote aliyokuwa akinieleza na nikawa nayafanya. Sikuona kama ni shida kwangu. Niliamka saa 10 usiku na kufanya majukumu yangu kama kawaida. Maria anasema niliyatenda hayo kwa sababu nilikuwa najua nastahili kuweza kufanya kazi, kwa sababu nipo kwa kakaangu, siwezi nikakaa tu. Lakini Maria anasema naumia sana pale ambapo mpaka kupewa chakula ilionekana kama mimi sistahili kupewa chakula. Maria anasema nilikuwa nikipika chakula, nikimaliza kupika naambiwa pakua chakula. Napakua chakula na huyu wifi siku za mwanzo tulikuwa tukila pamoja chakula sebuleni. Lakini sasa hivi hataki kabisa kula pamoja na mimi. Ananiambia nenda jikoni. Nikienda jikoni nakaa huku jikoni mpaka wao watakapomaliza kula chakula, yeye pamoja na watoto wake. Wakishamaliza kula chakula ndo ananiita kwa ajili ya kuweza kutoa chakula pale mezani. Na nakumbuka siku hiyo aliponiambia nibaki jikoni, mimi niliweza kupakua chakula jikoni nikawa nakula. Aliponiita akaniambia chakula kimebaki hiki ule, nikamwambia wifi nimeshiba. Akaniambia umekula wapi? Nikamwambia nilipakua chakula jikoni. Ninaikumbuka siku hii huyu wifi alisimama na kunipiga kibao. Akaniambia nani amekuruhusu ule chakula jikoni? Chakula chako unachostahili kula ni hiki. Yaani kile chakula ambacho kimebaki ambacho wao wamekula na watoto. Unajua watoto wanavyokula. Wanakula wanarudisha umo umo, wanatemea mate umo umo. Akaniambia hiki ndicho chakula chako. Sikujua kwa nini wifi amenibadilikia ghafla. Mbona alinipokea vizuri? Tukala chakula katika meza moja. Mbona alinisaidia kazi? Mbona leo hagusi chochote kinachohusu kazi? Kwa nini hata chakula aone nastahili kula mabaki? Nilijisikia vibaya. Ni kweli kule kijijini kwa mama maisha ni magumu sana. Siwezi kataa. Ni umaskini usiokuwa wa kawaida. Ni umaskini wa kula mlo mmoja. Ni kweli najua hilo. Lakini mlo mmoja nilikuwa nakula pasipo masimango. Nilimwambia wifi naomba unisamehe sikujua. Akaniambia na ulijua hilo kuanzia leo. Nilijisikia mnyonge nikielekea jikoni. Sikupata hata hamu ya kuendelea kula chakula. Niliendelea kufanya yale ambayo alikuwa akinielekeza. Nakumbuka siku moja nikiwa naosha vyombo. Bahati mbaya, chupa ambayo nilikuwa nikiosha bahati mbaya ikateleza mikononi mwangu ikadondoka. Nilipoitazama ile chupa ilikuwa imepasuka ndani. Wifi aliniambia ni nini kimepasuka. Huku akiwa anakuja nikamwambia wifi samahani, ni chupa imeweza kudondoka. Akaniambia unajua hii chupa ina miaka mingapi? Na nimekaa nayo siku zote na sijawahi kuipasua. Kwa hiyo umekuja hapa kwangu kwa ajili ya kunivunjia vyombo vyangu. Wewe una thamani gani zaidi ya vyombo vyangu? Aliweza kuniambia sentensi hiyo akinifuata huyu wifi. Aliniambia unavunja chupa yangu, unajua gharama yake? Alikuwa akipenda sana kunipiga vibao. Alinipiga vibao vitatu vya nguvu mfululizo. Akaniambia unadhani limeisha hilo? Hii chupa ni ya kakako. Hili jambo halijaisha. Huwezi ukawa unafanya kazi kizembe. Unafanya hasira, unalipizia kisasi, si ndio? Aliniambia maneno haya huyu wifi. Sikujua ni kisasi kipi naweza nikamrejeshea, au kwa sababu ananinyima chakula. Lakini nilikuwa najua hata kaka akija kuambiwa haya hata yapokea. Nilikaa nikiwa na hofu siku nzima nikihofia atakavyokuja kumwambia kaka. Nakumbuka kaka aliporejea aliweza kumwambia maneno haya na mimi nikisikia. Nimeshindwa kukaa na mdogo wako. Nimeshindwa mimi, nimeshindwa.
Na kaka akasema, nini tena nakusumbua? Akamwambia, huyu binti hasikii, mama ametuletea mzigo hapa nyumbani, ametuletea mzigo. Jamani, mimi mwenzenu nimechoka kwa kweli, nimechoka. Huyu mama alisema maneno haya. Kaka akaniambia, umefanya nini? Nikamwambia, kaka samahani, bahati mbaya leo nilikuwa nikiosha chupa ikateleza mikononi mwangu ikadondoka. Na huyu kaka akaniambia, ilikuwaje mpaka unadondosha chupa jamani, huu ni uzembe. Nikamwambia, ni kweli kaka, samahani, ilidondoka bahati mbaya, sikuwa nimetarajia. Na kaka akasema, usijali mke wangu, tutanunua nyingine. Lakini mke wake akasema, atavunja mpaka lini? Kwa nini ni leo tu anavunja hiyo chupa? Kila siku ananivunjia vyombo humu ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nibaki na plastiki tu humu ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yake? Hapana mme wangu, nimechoka kukaa na huyu binti, ana kiburi sana, ana kiburi sana. Angekuwa binti mwingine mwenye akili timamu, mwenye upendo hata na watoto wangu, nikikaa naye. Nakumbuka kaka akaniambia, una shida gani na watoto wangu? Kwa nini kila siku napokea malalamiko ya kwamba unawachukia watoto? Unashindwa hata kuelewa kwamba nimeamua kujitoa kwa ajili ya kukusaidia. Unashindwa hata kuelewa hilo. Unashindwa hata kumshukuru wifi yako ambaye amejitoa kwa ajili ya kukaa na wewe. Aliweza kuzungumza kaka maneno haya. Lakini nakumbuka siku hii kaka alisema, hebu achana na huyu mtoto. Huyu mtoto ana tabia za mamake, achana naye. Nikisema nimrudishe atakuwa mzigo kwa mama, atamsumbua mama, hebu mwache. Na akiniambia badilika bwana, kuwa na upendo. Upendo ni kitu cha thamani sana. Nitie moyo hata mimi ambaye nimeamua kukaa na wewe. Nione unawapenda watoto wangu, unahudumia watoto wangu, unampenda mke wangu. Ndio vitu ambavyo vitanifanya nione na sababu ya kuendelea kukaa na wewe. Lakini kama unashindwa kuwa na moyo mzuri kwa watoto wangu, kwa mke wangu, unawezaje kuendelea kukaa na wewe? Jirekebishe. Itafika mahali na mimi nitashindwa. Sitaweza kukutetea tena Maria. Kaka aliniambia maneno haya, nikamwambia sawa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nilipata masikitiko sana. Niliweza kurudi jikoni na kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Lakini sikumweleza kaka mapito ninayopitia hapa nyumbani kwake, mke wake jinsi anavyoninyima chakula. Nasikia uchungu sana. Sio kwamba kaka haleti chakula nyumbani, analeta chakula. Tena kakaangu huyu alikuwa anapenda sana kula vyakula vizuri. Anapenda nyama, anapenda samaki, anapenda nini. Lakini nikwambie hata mabaki yalikuwa yakibaki. Kwa mfano kama samaki, watoto wake wamekula, wamekula, wamebakiza. Lakini bado wifi aliona mimi sistahili kula samaki yule aliyobaki. Alinipa mboga majani zilizobaki au na maharage. Na hizi samaki alizihifadhi. Nasikia uchungu kwa sababu alizihifadhi, sikuweza kula mpaka zilikuwa zinachacha. Kwa hiyo anaona bora kitu kilichobaki kichache kuliko kunipa mimi nile. Najisikia vibaya sana. Sijui hata nimekosea wapi, sijui. Ninafanya kila anachoniambia, vyote nafanya. Maria anasema niliendelea kukaa kwa sababu sikuwa na namna nyingine. Nilikaa nikiendelea kuvumilia kwa sababu maisha yenye amani na furaha niliyapata kwa wiki mbili tu, na baada ya hapo yalikuwa ni mateso yasiyokuwa ya kawaida. Nakumbuka siku moja kaka aliweza kuleta nyama. Kwa hiyo niliweza kukatakata na nikabandika jikoni ile nyama. Lakini siwezi nikaendelea kukaa njaa, lazima nijiongeze kwa sababu napika mimi mwenyewe. Nakumbuka nyama ilivyokuwa imechemka, nikaangalia mazingira, nikamwona wifi hayupo. Nikachukua kibakuli, nikachukua finyango mbili za nyama, nikala. Na nyama ikaendelea kuchemka kama kawaida, lakini kumbe sikujua wifi alikuwa amehesabu vifinyango vya nyama. Kwa hiyo nyama ilipokuwa imeiva kabisa, nataka kuiunga, wifi alikuja pale na kuanza kuhesabu vifinyango vya nyama. Alihesabu kifinyango cha kwanza mpaka idadi ya mwisho. Akaniambia, vifinyango viwili viko wapi Maria? Kumbe wifi amehesabu vifinyango vya nyama. Nikamwambia, samahani wifi, nilikuwa nasikia njaa sana, sikuweza kuendelea kukaa na njaa, tumbo lilikuwa linaunguruma sana njaa, najikuta nakosa hata nguvu ya kufanya kazi. Aliniambia niambie hivyo vifinyango vya nyama viko wapi. Nikaambia wifi nimekula. Akaniambia utavitapika. Naikumbuka siku hii. Alinipiga mangumi ya mgongo nitapike vile vifinyango vya nyama. Alinipiga mpaka tumboni nitapike vile vifinyango vya nyama. Nani kaniruhusu nile vifinyango vya nyama? Akiniambia, Maria, nani kakuruhusu ule vifinyango vya nyama? Wewe hustahili kula nyama humu ndani. Nilipigwa mangumi mimi nitapike, lakini sikuweza kutapika kwa sababu cha kutapika sikuwa nacho. Njaa inaniuma, hata hivyo vifinyango na ule mchuzi Ni kwa ajili tu ya kunifanya nipate nguvu niendelee kufanya kazi. Nilipigwa mimi, niliumia sana, nililia sana siku hii. Aliniambia siku nyingine ninaleta mboga humu ndani, wewe unajitia kielele, unakula vifinyango vya nyama. Ngoja nikwambie Maria, hata nikute mkia wa samaki haupo. Siku nyingine nataka nikwambie utatapika. Leo si hujatapika, siku nyingine utatapika. Wifi akiwa na hasira kana kwamba mimi nimekula mboga yote. Haya ni manyanyaso mazito sana kwangu, yalichoma moyo wangu, yaliumiza moyo wangu sana. Najua ndio wifi amepewa historia yangu ya kwamba mimi ni maskini nisiyekuwa na chochote. Najua ananitenda haya kwa sababu anajua sina mahali pa kwenda. Nililia sana, hata nikawaza sijui niende kwa yule babangu ambaye nimetambulishwa babangu, sijui niende. Yote haya niliyawaza, lakini nakumbuka sentensi mama mkubwa aliniambia, kaka yako ni mwenye upendo, atakaa na wewe na kaa naye vizuri, atakusaidia. Ni kweli, siwezi kuwa mwongo katika hili. Kakaangu hana shida, lakini kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy sana, sio rahisi kuweza kukaa nyumbani, na mara nyingi kaka akiwa amerudi anakuwa chumbani na wifi humpelekea kule chakula. Mara chache sana mimi kwa mfano napata nafasi ya kuzungumza na kaka, hana shida kabisa, lakini mateso kwangu yamekuwa mazito sana. Lakini katika yote nayokueleza nilivumilia. Maji yalikuwa yakitoka hapa nyumbani, kwa hiyo kulikuwa hakuna shida ya maji. Nakumbuka niko hapa nimekaa miezi 6 katika mateso ya moto kweli kweli. Maji yalianza kusumbua, kwa hiyo ilikuwa inanibidi niende kuchota maji, kwa sababu kuna nyumba ambayo kulikuwa na maji, hapo ndipo takwenda kuchota maji. Na wifi aliniambia usije ukawa unachelewa huko kwenye maji, chota maji rudi nyumbani. Nilimwambia wifi sawa. Maria anasema nakumbuka siku ya kwanza nilianza kwenda kuchota maji. Nilichotelea maji pipa la ndoo 12. Nilijaza vyombo vyote humo ndani, lakini hakuna kazi iliyopungua. Maria anasema kuna muda nilikuwa nachoka mpaka nasikia kizunguzungu. Kwa nini? Kwa sababu nafanya kazi mimi sipati chakula. Yaani nikisema nakosa chakula, nakosa chakula kweli. Muda mwingi nilikuwa natokwa na machozi pale ambapo nasikia njaa na chakula kipo na siwezi kula. Maria anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Maria anasema tatizo la maji liliendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo kila siku ilinibidi niende kuchota maji na kuweza kurudi na kuendelea na shughuli za hapa na pale. Nakumbuka siku moja wifi alikuwa akiumwa, kwa hiyo akawa hajisikii vizuri. Na mamake alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumtazamia afya yake. Mamake aliona matendo ambayo mtoto wake ananitendea. Nakumbuka sentensi ambayo yule mama alimwambia binti yake, mwanangu, huyu binti anafanya kazi sana, anahitaji kupumzika. Nakumbuka wifi akaniambia, ndo kazi alizozizoea huyu mama, ametoka huko mashambani. Sikuweza kusema chochote. Lakini huyu mama akasema, naona hata watoto wako sasa hivi wanaendelea vizuri. Umepata binti ambaye hata anaweza kukaa vizuri na watoto wako. Kaa naye na wewe vizuri mwanangu, acha mambo yako ya ukorofi. Mama yake aliweza kumwambia binti yake. Na ndipo nilipogundua kumbe huyu mama hakaagi na msichana yoyote hapa nyumbani. Wengi wanakuja na kuondoka, wengi wanakuja na kuondoka. Lakini kwa sababu mimi mara zote nakaa ndani tu, ni safari hii tu ndo nimeanza kwenda kuchota maji nje. Na kama ni vitu vya dukani, yeye wifi huenda kununua. Siendagi dukani kabisa. Mimi ni mtu nashinda ndani tu hapa. Ndipo nikagundua kumbe sio mtu ambaye anaishi vizuri na watu. Lakini nashukuru Mungu kwa huyu mama alipokuwa hapa kwa siku hizi chache, alinipa chakula nikala. Anamjua kumbe binti yake. Na hata kana mwambia jirekebishe mwanangu, hutaweza kuishi na mtu. Na siku mume wako akaja akaona tabia zako atakuacha. Hata yeye atakuwa anajiuliza umeshindwa kuishi na wasichana na unashindwa kuishi pia na ndugu yake, si atakuwa una tatizo. Mara nyingi nilikuwa nikisikia maneno ambayo huyu mama alikuwa akizungumza, kumbe ni mapungufu yake. Na hata siku moja nilikuwa namsikia huyu binti anasema, lakini Maria ananisaidia mama, ananisaidia kazi, ameshanijua pia sasa hivi ananibeba tu na yeye kweli mama unavyosema. Sentensi hii alimwambia mamake. Kiukweli, pamoja na mabaya aliyokuwa akinitendea, sikuwahi kumchukia. Akinituma, akinyima chakula, yote niliyavumilia. Lakini mimi niliendelea kufanya kazi zangu. Na siku huyu mama anaondoka akaniambia, umvumilie mwanangu. Yaani yuko hivyo.
Mkishazoeana hataweza kukuacha uende mbali na wewe. Kwa hiyo mvumilie tu. Nikamwambia sawa. Akaniambia najua ni mwanangu ni mkorofi, ni mkorofi toka akiwa mdogo. Nikamwambia mama, haina shida. Hata hivi mbona nimevumilia, tazidi tu kuvumilia. Akaniambia siku sije ukamwambia kaka yako, maana matendo yake mimi nayajua sio mazuri, ila nimeshamwambia mwanangu atajirekebisha. Nikamwambia asante mama, nashukuru. Huyo mama aliondoka na aliniambia maneno hayo. Na kweli toka huyu mama ameondoka nikaanza kuona mabadiliko. Ndio nafanya kazi, ananiambia njoo ule, njoo ule. Naenda nakula chakula, akawa kama amejirekebisha. Akaniambia ndio umeenda kumwambia mama mimi sikupi chakula. Nikamwambia hapana wifi, wala sijamwambia. Sijamwambia kabisa hayo maneno. Kwa hiyo ujio wa mama nikaanza kuona mabadiliko ya hapa na pale.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nataka wewe uweze kunyakua pesa. Cheza mshindi milionea ili uweze kunyakua pesa, na ni rahisi sana. Kwa mtandao wote ambao unatumia, nenda tu kwenye menu ya simu yako, alafu chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937, au unaweza ukaweka EFM, alafu weka kiasi cha pesa ambacho ni shilingi buku tu. Buku tunasema shilingi 1000 za Kitanzania. Alafu baada ya hapo unasubiri draw ya kipindi inachezwa baada tu ya ripoti ya leo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kama una buku yako kwenye simu basi hakikisha unacheza, na kama huna hakikisha unaweka na unacheza. Na kumbuka unapocheza mara nyingi ndipo ambapo unaweza ukatengeneza nafasi nyingi za mshindo. Maria anasema mimi niliendelea kuchota maji huko. Kuchota maji kunanipa nafasi ya kukutana na watu. Nilianza kuona wamama tofauti tofauti. Huyo mama aliniambia siku moja, hivi wewe unakaa pale? Basi wewe unaweza ukaishi hata na wanyama wakali ndani ya nyumba, wakawa wanakulalua kila kiungo kimoja kimoja, na ukavumilia mpaka siku unakuja kushtuka ulishaliwa nyama. Huyu mama alizungumza sentensi hii huko kwenye maji, na mwenzake akasema, jamani, nimeshangaa kuna mabinti wana roho za ajabu sana. Umeweza kuishi miezi yote hii na yule mama? Una roho we binti sio kawaida, una roho ya paka. Nilisikia hizi sentensi wakizungumza, wakaniambia mwenzako alishawahi kupigwa pale kidogo afe, siku utafia humo ndani. Mmoja akasema nasikia huyu ni ndugu yake, ndugu wa mwanaume, ninasikia anateswa vibaya mno, na kakake hana hata mpango wa kufanya chochote kwa ajili ya ndugu yake. Mmoja akasema ana jeuri, si mchawi yule mwanamke yule, anamloga yule mwanaume, nadhani akili ni zake. Binadamu gani anaweza kaishi na yule mwanamke? Yule mwanamke si ana roho ya kuzimu kabisa yule, mnyanyasaji, ana roho mbaya yule mwanamke. Siku akiingia kwenye 18 zangu na mripoti polisi yule, kutwa kunyanyasa wasichana, kuwatesa, kuwafanyia ukatili usio kwa kawaida. Mimi ninasikia hizi sentensi wa mama hawa wakizungumza. Mmoja akaniambia katika hawa wawili, binti, hata kama ni ndugu wa mume, rudi kwenu, huyu atakuua siku. Mtaa wote tunamjua. Unajua mbadilisho wasichana wangapi hapa kwake? Manyanyaso ya siku moja. Anaweza kukulaza chooni yule, na tabia yake ya kutokuwapa mabinti chakula. Sikutia neno lolote, nilichota maji na kuweza kuondoka. Kumbe ni mwanamke anayejulikana sana. Niliogopa niliposikia kuna msichana humo ndani alipigwa nusu kuuawa. Nilijisemea ndani ya moyo, tavumilia mpaka lini? Na kaka hana sauti yoyote kwa huyu mwanamke. Haya yote niliweza kuyavumilia. Nakumbuka siku zilisogea, miezi ilifika 9 mimi nikiwa naishi hapa. Ninateseka isivyokuwa kawaida. Kwa mfano kama mamake hivi amekuja amemsi nini, yani anapumzika siku 3 siku 4 anakupa chakula. Hizo zinazoendelea ni mateso. Nakumbuka siku moja nilikuwa jikoni napika chai. Nilikuwa nimechelewa siku hiyo. Watoto wakawa wanalia wanataka chai. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Aliweza kunipata jikoni. Akaniambia, "He, kwa sasa hivi umeshazoea nyumba, unakuwa unalala tu." Nikamwambia samani wifi, bahati mbaya. Akaniambia kwangu hakuna bahati mbaya. Unasikia Maria, hakuna bahati mbaya, sitaki uzembe wa kijinga. Unajua kabisa ratiba, watoto wanatakiwa waonywe chai saa ngapi, wale chakula cha mchana saa ngapi, cha jioni saa ngapi. Hizo ratiba zote unazijua. Unafanya makusudi. Ulishaanza kukutana na watu wanakufundisha tabia mbaya, si ndio? Alichukua kikombe cha plastiki. Chai ilikuwa inachemka inatokota. Maria anasema huyu wifi yangu alichota ile chai ya moto Lakini mimi nilikuwa niko nafanya shughuli nyingine hapa ili niweze kuchukua sasa chai kuweza kuweka kwenye chupa. Kwa mikono yangu tu nilikuwa nimeiweka tu hivi nikiwa nafanya kazi zangu. Ile chai yote aliweza kunimwagia kwenye viganja vya mikono. Akiniambia viganja vyako vya mikono vimepoteza nguvu ya kufanya kazi, imepotea. Lazima niweze kuifanya hiyo mikono ifanye kazi. Unaletea kiburi mimi? Akaanza kunipiga mangumi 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 na kashanimwagia chai kwenye mikono, na chai ilikuwa inatokota, ni ya moto kweli kweli. Piga mangumi, piga mangumi, yeye alikuwa anapenda sana kunipiga mangumi. Akaniambia kwenda kachote maji. Kwa niliweza kubeba ndoo nikiwa niko naugulia maumivu yale ya kuweza kuunguzwa kwenye viganja na chai. Nilienda mpaka kule ninakochota maji kwa sababu ya maumivu. Uchungu ulinishika sana moyoni. Nikiwa pale nasubiri foleni yangu, nilikuwa nimejiinamia, nimejifunika kanga. Nililia kwa uchungu sana. Mama moja ambaye na yeye alikuwa anachota maji akaja akaniambia, ni nini binti? Akanifunua ile kanga ambayo nilikuwa nimejifunika. Akaniambia, ni nini huyu mama amekufanyia leo? Yaani kumbe ni watu wote wanajua huyu mama ni mama mwenye kutesa watu. Nikamwambia mikono yangu imeunguzwa. Huyu mama akanisimamisha hapa, akaniambia njoo. Tukaingia kwenye nyumba ya huyu mama ambaye yeye ndo mwenye nyumba kabisa. Akamwambia tupe asali, tupe asali, huyu binti amechoma mikono. Wakanipaka asali kama sehemu ya huduma ya kwanza. Huyu mama mwenye nyumba akasema, jamani, ndo huyu binti mlisema anakaa kwa yule mama, wakimtaja jina. Ndiyo. Binti, kwani wapi? Nikamwambia kwetu wapi? Akaniambia mamako yuko wapi? Nikamwambia mamangu yuko kijijini. Akaniambia tunakupa nauli urudi kwenu. Unasikia binti? Huyu mama atakuwa. Nikaambia pana, mimi nakaa kwa kakaangu. Huyu ni kakaangu. Huyu mama akasema hata kama ni kakako, hana sauti yoyote hapo, rudi nyumbani. Mwanamke huyu ambaye alikuwa amenisaidia sasa mimi kunileta kwenye nyumba akasema, au tufanye tumtafutie kazi sehemu nyingine, huwezi ukajua kwa kwao kuna nini, labda maisha magumu sana. Mbona yule fulani tulimfanyiaga mpango, tumfanyie mpango aende akafanya kazi sehemu nyingine, tumtafutie tu sehemu nzuri. Inaonekana tu ni binti ambaye hana shida, ila huyu mama ndio mwenye shida. Huyu mama mwingine akasema wazo zuri, kama na yeye mwenyewe atalikubali. Huyu mama akaniambia, unasikia, hiyo nyumba ni jehanamu. Huyo wifi yako ana roho mbaya sana. Kama unaona ni shida, tukutafutie sehemu kafanye kazi. Hatuwezi kukuchukua sisi hapa mtaani kwa sababu huyu mwanamke ni mkorofi. Lakini tuna ndugu zetu, tuna jamaa zetu ambao ni wastaarabu, wanaweza wakaishi nawe kwa upendo. Kama uko tayari, nenda kajifikirie, na kama utakuwa tayari njoo tuambie, tutakusaidia. Sikujibu chochote zaidi ya kusema asante, nashukuru kwa msaada wenu. Niliweza kurudi na nikasaidiwa pale kuchota maji kwa haraka, nikapeleka maji, nikapeleka maji, nikarudi nyumbani. Haya, anatuambia ndugu yetu anaitwa Maria. Nini ambacho ndugu yetu Maria anataka kutueleza msikilizaji? Basi ni wewe kuendelea kufuatilia mkasa huu kiundani zaidi, tuweze kuyafahamu mengi zaidi katika safari ya ndugu yetu anaitwa Maria. Leo tunaishia hapa, lakini kesho tutapata nafasi ya kujua mengi zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania ambao wamenipa nafasi katika ripoti ya leo, na nikushukuru sana wewe ambao umeweza kutusikiliza mpaka wakati huu. Kesho tutaonana. Asante na siku njema.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.